Unajua namna wafanyabiashara wanavyoweza kushinda ushindani sokoni bila kushusha bei? Nisikilize kwa makini. Kama wewe ni mfanyabiashara ndo unaanza, umeingia kwenye hiyo industry husika, lakini umekuta kuna competition kubwa, ushindani wa kutisha ambao we mwenyewe unajiuliza, hapa rafiki yangu, wateja watakuja kununua kwangu kweli? So kama wewe ni huyu, listen to me carefully. Hauhitaji kushusha bei ili kuweza kushinda ushindani. Ukitaka kuanza kushusha bei ili kushindana na biashara nyingine, biashara kubwa zenye mtaji mkubwa hazitoumia kwenye hiyo vita. Nini cha kufanya? Listen to me very carefully. Ukitaka kushinda ushindani sokoni, kuna namna kubwa moja peke yake ya kushinda, na hiyo njia ni kujenga personal brand. Sasa ukitaka tu kujenga personal brand, kila mtu anafanya atajenga personal brand kwenye hiyo industry na wataku monopolize. So unafanyaje? Unajenga personal brand, unachagua katika engo kubwa tatu za kujenga personal brand. Kuna kitu kinaitwa cheap, kuna kitu kinaitwa faster, kuna kitu kinaitwa better. Cheap ni kwamba unajenga personal brand yako kwamba mimi hapa ni chimbo la bei nafuu, na unahakikisha product zako ama service unazozitoa zinakuwa za bei nafuu bila kujali kwa watu wapande, bila kujali kwa watu washuke. Hapa utakubali kupoteza faida ambayo wanaipata wengine, na wala usiumie, ujengee hivyo ili kuaminisha binadamu wote ambao wenyewe saikolojia yao ni kupata vitu vya bei nafuu. Namaanisha tabaka hili ndio linakuwa wateja wako, unajichagulia tabaka lako la wateja. Brandi yangu mimi inawalenga watu wa bei ya chini. So hapa ili kupata faida inabidi ufanye biashara kwa volume kubwa. Umemaliza. Jambo la pili, inabidi kujenga personal brand yako kwenye first provider services. Iko hivi, kama wewe huwezi kujenga biashara yako kama mtu anayetoa kitu cha bei cha chini, hakikisha unajenga biashara yako kwenye watu wanaotoa biashara yao kwa uharaka. Kwa maana gani ya faster? Faster ni kwamba kwenye saikolojia ya binadamu kuna watu ambao wenyewe wanajali muda tu. Kama itatoka kwa muda ambao ni mfupi chini ya expectations zake, wewe unakuwa umelipata kundi hilo. Kwa hiyo hii itategemea na industry yako. Kwa hiyo unakuwa umejitofautisha na wafanyabiashara wenzako. Wengine labda wanatumia masaa 5 kutoa huduma, wewe unatumia lisali 1 bila kushusha bei, ila umejitofautisha kwenye muda. Cha tatu, unajenga personal brand kwenye quality. Ukihakikisha umejenga quality sana, kuna wateja ambao wao wenyewe wanachojali ni quality ya kitu, hawajali ni bei kubwa. Kama utajenga personal brand yako kwamba mimi hapa nauza simu quality na original tu, hapo ndipo utapata wateja wa design hiyo. Ukiweza kujenga personal brand yako kwenye engo moja kati ya hivi vitu vitatu, unakuwa umeweza kuwin soko bila kushusha bei ya biashara yako. So kama unataka kujifunza haya yote niliyoyafundisha hapa na kuwin soko bila kushusha bei ya biashara yako ama bidhaa yako, comment neno kozi hapo sasa hivi, nitakutumia kozi maalum ambayo nimefundisha haya yote vizuri na kuweza kuwin soko lako popote pale ulipo bila kujali industry yako, mkoa uliopo ama nchi.